Kipande cha mwisho cha umaliziaji bado hatujawa makini, lakini tunahitaji kuwa na matured players, especially concentration. Kama ambazo goli zimefungwa zile ni swala umakini tu kwa wachezaji wetu. Mimi nafikiri times zilipokuwa zinaenda wamepoteza umakini, ndio maana nimesema quality imeamua mechi. So ukilinganisha wachezaji wetu na Congo more advanced, ni kitu ambacho kimeonekana affection na wao wameamua matokeo kwa individual. Kwa hivyo nafikiri kuna swala la kuongeza umakini wa tunapocheza mpira in 90 minutes zitimie. Nafikiri ni kitu hicho.
Asante, pole kwa kupoteza mwalimu. Swali langu mimi ni moja. Tumeona dakika nyingi sana mafuadi wako walionekana upepo umeisha, lakini mwisho wa siku substitution imekuja kufanya dakika 30 sana. Kiufundi ilikuwaje?
Mimi nafikiri tumeangalia, nafikiri umeangalia wewe mwenyewe umeangalia mechi, sio? Tulikuwa tuko vizuri kwenye tactical. Definitely tulikuwa tuko vizuri mpaka time ambazo tunafungwa goli, timu ilikuwa inacheza katika mpangilio mzuri tu. Lakini kama ambavyo umesema, mimi nafikiri hakukuwa na tiredness ya hivyo, sio? Kulikuwa kuna kupoteza umakini ndio kitu ambacho kilikuwa kinaonekana kikubwa, especially 10 minute end of the game tulipoteza concentration, ukaona tunacheza kama tuko mazoezini tu. Nafikiri ndio kitu ambacho kilileta athari kubwa.
Swali moja la mwisho. Mwalimu, mchezo wa leo kuna baadhi ya nyota ambao wamefanya vizuri ukiangalia performance ya wachezaji wengine. Eneo la ushambuliaji kwa SAMATTA amekuwa na mchezo mzuri, sio bahati kiujumla kama timu haijapata matokeo mazuri. Kwa hawa players ambao kwenye mchezo wa leo hawakuwa na mchezo mzuri, una kitu chochote ambacho utakwenda kufanya dhidi yao, nikimaanisha kwenye mchezo ule unaofuata dhidi ya Ethiopia pengine?
Kwanza mimi naamini kila mmoja akacheza vizuri, sio? Katika wachezaji wetu wote ambao watatu substitute walioingia wamecheza vizuri, sio? Sijaona mchezaji ambaye hakucheza vizuri. Kila mmoja alifanya kazi yake kadri ambavyo tumempa maelekezo, sio? Kwa hivyo mimi sisemi labda sijaona mimi kuna mchezaji labda hakucheza katika kiwango kikubwa. Kwangu mimi kila mmoja, that's why nimesema performance nzuri as a team in general.
Kocha, asante na kila la heri kwenye
Poa, pamoja sana.